Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in 'alay wansurni wa la tansur 'alay wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd, ndugu zangu akina mama wa Kanyosha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena na kwa mwaka mwingine tena tumekutana tena ndani ya Masjid Makka hapa hapa Kanyosha, wama adraka ma Kanyosha. Muhadhara wetu wa leo anwani yake insha arrahman alladhi allama alquran, anwani yake inasema sifa mbili za mwanamke mwema ndani ya Quran. Sifa mbili za mwanamke mwema ndani ya Quran. Nini maana yake? Maana yake sifa mbili zilizotajwa ndani ya Quran za mwanamke aliye mwema. Mwanamke aliye mwema ana sifa nyingi sana, ana sifa chungu nzima, ana sifa kem kem, ana sifa kede kede. Lakini leo mimi nataka niishi nanyi na aya moja ndani ya Suratu Nisa, aya nambari 34, ambayo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea sifa mbili kubwa za mwanamke mwema ndani ya Quran. Na kabla sijaingia ndani ya aya hii, niwakumbushe tu hadithi ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mata'iha almar'atu salihah, na starehe iliyo bora zaidi ni mtu kumpata mwanamke aliyemwema. Starehe iliyo bora zaidi katika dunia hii ni mtu kumpata mwanamke mke aliye mwema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema dunia ni starehe na starehe bora kumpata mwanamke mzuri sana, hakusema. Kasema dunia ni starehe na starehe bora ni mtu kumpata mke aliye mwema. Kwa nini? Kwa nini hakusema mwanamke mzuri sana, beautiful, mwanamke bomba? Kwa nini hakusema? Kwa sababu anajua uzuri utakuja kubadilika, anajua uzuri hauwezi kudumu, lakini wema Lakini tabia njema, lakini ucha Mungu haubadiliki. Hivyo basi nitawasomea aya nambari 34 katika sura ya 4, Suratun Nisa. Tena sio aya kamili, sehemu ya aya. Kisha tuangalie Qur'ani tukufu namna inavyotisha, Qur'ani tukufu namna inavyojua. Utadhani Mola wetu aya hii kaishusha zama hizi, karne hizi za mwaka, karne za 21, mwaka 2025. Sikiliza kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Zingatia hizi sifa kuu mbili za mwanamke mwema ndani ya Qur'an, kisha uangalie wewe umo au haumo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Allahu akbar. Fasalihatu, na wanawake wema. Tazama, Qur'ani inaanza kutaja mwanamke mwema ni yupi, sifa za mwanamke mwema ni zipi. Kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wanaume, dunia hii ni starehe tu, na starehe bora yule atakayefanikiwa katika dunia hii, Watanzania wanasema atakayetoboa kimaisha ni yule atakayejaliwa kupata mke aliye mwema. Wema hauozi, wema haubadiliki, na mwanamke mwema hachuji. Mwanamke mwema atabakia kuwa mwema mpaka anakufa. Lakini mzuri uwe misi na umenyooka kama vile nguzo ya msikiti, unaitwa misi English figure, iko siku utabadilika tu. Uzuri haudumu ndugu zangu, lakini wema na uchamungu na tabia njema na maadili mema ndiyo yatakayodumu. Sasa msikilize Allah anasemaje? Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema, pokea sasa sifa zao mbili. Sifa ya kwanza, qanitatun, wanawake wema ni wanyenyekevu kwa waume zao. Wanawake wema ni wenye kutii waume zao. Sifa ya kwanza ya mwanamke mwema ni yule ambaye ni mnyenyekevu kwa mume wake na yule ambaye anamtii mume wake. Akiambiwa kaa chini anakaa chini, akimwambia simama anasimama, akimwambia kalete maji analeta maji. Hana noma wala kokoro, na wala hanunguniki, na wala habishani na mume wake. Sauti ya mume ikija juu, yeye anakuja chini. Mume akikasirika hana raha, hana furaha, anamwambia kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, mume akikasirika, akighadhibika, mke akamudhi mume, mume akaudhika, mke anamfuata anamwambia, wallahi naapa kwa viapo vyote vizito, sitofanya chochote leo, sitolala, sitopumzika, sitosikia raha, sitosikia furaha mpaka uniridhie mkono wangu wa hapa, mume wangu, shika mkono wangu unisamehe. Lakini baadhi ya wanawake wa zama hizi, mume akikasirika, jawabu afadhali umenipunguzia babu. Mume kanuna, afadhali kelele zimepungua. Mume hamsemeshi. Natamka ile neno lenyewe la kibongobongo la Uswahilini, afadhali, sio afadhali. Kiswahili sahihi ni afadhali, sio? Lakini wenyewe kwambia afadhali, kanipunguzia huyo. Ukipandisha vioo vya gari na mimi natia tinted. Huyo sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye ni mnyenyekevu kwa mume wake na ni mtiifu kwa mume wake. Ni wanawake wangapi zama hizi hawawatii waume zao, hawawaheshimu waume zao, hawathamini waume zao, hawanyenyekei kwa waume zao? Wangapi? Ni wengi. Viburi kweli kweli, majeuri kweli kweli. Sasa sikiliza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anawapa akina mama masharti manne tu ya kuingia janna, masharti manne tu ya kuingia peponi. Wanawake mmependelewa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawapa wanawake masharti manne tu, akiyaweza akiyatekeleza ataambiwa aingie peponi, tena achague mwenyewe mlango gani anautaka kupitia katika milango minane ya pepo, kwa raha zake, kwa furaha zake, kwa kudeka kwake. Masharti manne tu. Idha sallat almar'atu khamsaha, hebu sikiliza, mwanamke akiswali sala tano, sharti la kwanza hilo, uswali sala tano. Sharti la pili, wasamat shahraha, na akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na akiacha ujue ana dharura, ana ugonjwa. Sharti la tatu, wa ataat zaujaha, na akamtii mume wake. Kumtii mume, akina mama wakanyosha. Kumtii mume, akina mama wa Bujumbura. Kumtii mume, akina mama wa Burundi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kajalia kuwa sharti moja miongoni mwa masharti manne ya mwanamke kuingia peponi. Sasa nyinyi ambao mnajifanya wazungu sana, mnajifanya maridadi sana, mnajifanya wazee wa mashauzi, mnajifanya viburi mbele ya waume zenu, nyinyi mkiendelea na tabia hizi za kuasi waume zenu na kutotii waume zenu, mkae mkifahamu ya kuwa mmekosa sharti miongoni mwa masharti ya kuingia peponi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika sifa za mwanamke mwema ni kumtii mume wake, na katika masharti manne ya mwanamke kuingia peponi ni kumtii mume wake. Tukirudi katika Qur'an, haya masharti manne Hizi sifa nne za mwanamke mwema aliyetajwa ndani ya Qur'an. Sifa ya kwanza tumesema ni nini? Ni nini? Anamtii mume wake, anamheshimu mume wake, anamsikiliza mume wake, hamvunjii adabu mume wake. Hii sharti la kwanza. Sasa sikiliza katika Musnad ya al-Imamu Ahmad mujalladi wa pili ukurasa 251, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja ameulizwa, qila ya Rasulallah, aliambiwa ewe Mtume wa Allah, ayun nisai khairun, mwanamke gani bora kuliko wanawake wote? Mwanamke yupi bora kabisa kuliko wanawake wote? Mwanamke yupi mwenye kheri zaidi kuliko wanawake wote? Sikiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokisema. Alisema sifa za mwanamke bora kuliko wanawake wote, sifa za mwanamke mwenye kheri zaidi kuliko wanawake wote. Sifa ya kwanza, allati tasurruhu idha nadhara ilaiha, ni yule ambaye kila atakapomtazama mume anafurahi, anamfurahisha kila atakapomtazama. Katika riwaya nyingine, idha nadharta ilaiha sarratka, utakapomtazama tu nafsi yako inasuzika, nafsi yako inaburudika, nafsi yako inafurahika, nafsi yako anakufurahisha kwa kumwona tu. Muda wote yuko smart, muda wote yuko maridadi, muda wote anameremeta, muda wote utadhani bibi harusi. Mume kila kimtazama anaona mke wake anawakawaka, anapendeza. Sio wanawake wa zama hizi wakipendeza wanapendeza maisha yao mara mbili tu. Mara ngapi? Mara mbili tu. Mara ya kwanza pale alipoolewa siku ya harusi ndo kapendeza, baada hapa kupendeza bye bye. Mara ya pili akialikwa harusi. Na ndio maana watoto wanaulizaga, mama leo unaenda wapi? Watoto wenyewe wanajua mama aka rafu shaghala baghala, hapendezagi mpaka atoke nje ya nyumba yake, hapendezagi mpaka aende kwenye pati, hapendezagi mpaka aalikwe harusi, hapendezi mbele ya baba. Na leo nikikuulizeni hapa, wanawake wangapi walioolewa wanataka washike waume zao wasione wasisikie ila wao? Wangapi mkono juu? Na mimi nawaona na Allah anawaona. Wangapi wanataka amshike mume au wakwake? Mwanaume akigeuka kulia akimwona mwanamke anamwona nyani, akigeuka kushoto anaona mwanamke ngedere, haoni wanawake ila yeye. Wangapi wanatamani? Mwogopeni Allah. Wangapi wanatamani? Ukhti peke yake mcha Mungu huyu kasema ukweli. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10.
Wallahi la ilaha illa Allah.
Au waliobakia wote ni mabachelati? Sheikh Zuberi, inawezekana msikitini kwako mabachelati wako wengi, na usiniambie ndoa 100 tukaleta kanyosha.
Tuletee basi ndoo 1000 Sheikh.
Nauliza tena, mwanamke gani aliyeolewa anatamani abakie yeye kwa mume wake, mume wake ampende yeye, asimpende mwanamke mwingine? Ni wote eh? Sasa mmenielewa eh?
Mimi naona ulikuwa hujakuelewa Sheikh.
Ehe. Tamanio la kila mwanamke akiingia ndani ya ndoa, mume awe wa kwake yeye tu, si ndio?
Yeye ndo ampende asimpende mwingine zaidi yake, si ndio? Huwa mnatamani hilo, lakini hamulifanyii kazi. Hamjui mkifanya mambo gani mwanaume anakuwa kiziwi, bubu, kipofu, haoni ila wewe, hasikii ila wewe, hamjuagi. Baadhi yenu mnaenda mpaka kwa wale walimu feki, waganga wa kienyeji, unapewa dawa unamtilia kwenye chai eti asione mwingine. Limbwata inaitwa kwetu. Sasa ukitaka wewe mume miaka 10, 20 ndani ya ndoa anakuona wewe peke yako ndio queen, ndio malikia, hamna mwanamke kama wewe. Hakikisha muda wote akikuona anakuona unapendeza. Lakini kaingia ndani umemfungulia mlango, umekamata miko ile ya kusukumia chapati kwenye kwapa, karibu mume wangu. Mambo gani hayo? Huko nje alikotoka huko kaonana na wanawake wamependeza, wamechana manywele, wameziachia, wamezinyosha, wamepaka makeup, wamepaka lipstick, wamepaka wanja, mavazi yanawabana, anababaika, mi kwangu sipatagi, mke wangu apendezagi hivi. Alafu nataka ubaki peke yako. Utabaki peke yako kwa mtindo huo? Huwezi kubaki peke yako. Ndio mwanamke mwema katika wanawake wema zama zilizopita, wakati anamuozesha binti yake aliposwa bibi harusi, alimpa wasia 12. Siwezi kuzikumbuka zote na kutajia machache. Akamwambia, mwanangu, sasa unatoka nyumbani kwako unaenda ugenini. Mwanangu, unaenda kwa mwanaume ambaye hujawahi kumjua, hujawahi kufahamu tabia zake, uzuri wake, ubaya wake. Akifurahi hujui anakuwaje, akikasirika hujui anakuwaje, lakini ujue huyo ndio mume wako, rafiki yako, besti wako, shosti wako katika maisha yako. Mwanangu, chunga sana macho yake. Nini maana yake mama? Sijaelewa, nichunge sana macho yake. Anasema hakikisha macho yake kila akikutazama yanafurahi, unapendeza muda wote. Baadhi yenu leo mna nguo mpya mnaziweka ndani, hamwavalii waume zenu, mnawavalia wanawake wenzenu kwenye harusi. Una uhakika wa kuishi siku zote? Vaa nguo zako sasa hivi, kesho vaa mpya, mume akirudi anakusahau. Kesho unabadilisha nyingine, unabadilisha nyingine, unajua anarudi saa ngapi. Nenda mapema ukakoge, mapema jipambe. Akikuona mfungulia mlango anakusahau, we nani? Kwani unijui mimi ni mke wako? Ni nini? Umepaka mapoda manini manini, mazagazaga kusaza, wasema wa Tanzania. Chunga sana macho yake kila akikutazama, hakikisha macho yanafurahi. Kuna wanaume wanaishi kwenye ndoa, akimtazama mke sema basi basi, sina namna ya kufanya, nimetoka naye mbali, nimezaa naye, sina namna ya kufanya. Asa mwisho anakosa furaha, anakosa utulivu, anatoka nje, anatafuta mwingine wa kuoa. Jambo jingine, mwanangu, chunga sana pua zake. Mama, nini maana ya pua? Hakikisha kila akinusa harufu anuse harufu nzuri ya kwako. Haya, wanawake wa zama hizo, ukimsogelea harufu ya vitunguu saumu, harufu ya vitunguu maji. Uongo uongo. Sasa na pengine mume kashamnunulia udi, perfume zipo nyingi, kazifungia ndani, hapulizi, hajipaki mpaka atoke harusi, aende harusini. Alafu huyo huyo anataka mume wake asimpende yeyote ila yeye. Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo mwanamke mwema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Miongoni mwa sifa zake, allati idha nadharta ilaiha sarratka, yule ambaye mume utakapomtazama mkeo anakufurahisha. Wallati idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha chochote anakutii. Mwanamke mwema mume akimpa amri yoyote anasikiliza. Mwanamke mwema mume akimwagiza lolote anamtii, muda wa kuwa anamwagiza, anamwamrisha yale ambayo Allah jalla fi ula ameyaridhia. Kisha Bwana Mtume akasema, wala tukhalifuhu fi nafsiha wala fi malihi bima yakrah. Mwanamke mwema ni yule ambaye hamkhalifu mume wake, haendi kinyume na mume wake katika mali zake na katika heshima yake. Kwa kina mama wa Kiislamu, sifa ya kwanza ya mwanamke mwema aliyetambuliwa ndani ya Qur'an ni yule ambaye ni mnyenyekevu kwa mume wake na mtiifu kwa mume wake na ni msikivu kwa mume wake. Akimwambia kuna kutoka, hatoki. Sikiliza nyinyi akina mama, na hapa siwakusudii nyinyi mliokuwa mbele yangu hapa kanyosha, nazungumza na hawa wanaotazama kwenye kamera, ambao ruhusa zao ni baibui zao. Unajua manake kuna wanawake ruhusa zao ni baibui zao. Ana pahala anaenda, anaanza kujiandaa, mume hajamwomba ruhusa, anaenda bafuni kukoga, anamaliza, anavaa, anajipamba. Mume kaingia na huku anatazama kwenye dressing table, anaangalia kwenye kioo, ndio anajipamba hivi, natoka mara moja. Na mume yuko hapa, atakumwangalia mwangalia, kwa mume wangu naomba ruhusa, natoka mara moja, nimealikwa sehemu. Hiyo sio ruhusa. Huyo sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema kabla hajafanya chochote anaomba ruhusa. Sasa huyo ambaye kashajiandaa, mume akimwambia usitoke, si ugomvi? Si ugomvi huo? Kwa nini ugomvi? Kwa sababu tayari yeye kashayavalia njuga, kashayavulia nguo, yeye kashaamua anaondoka. Mwanamke mwema hatoki katika nyumba ya mume wake mpaka aombe ruhusa ya mume wake. Sikiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Idha kharajat almar'atu min baitiha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'. Mwanamke akitoka katika nyumba yake bila ya ruhusa ya mume wake, basi analaaniwa na malaika mpaka atakaporudi. Akikaa masaa matano, masaa matano yote anakula laana za malaika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata 'alayha ghadban la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Mwanamke mwema mume akimwita kwenye kitanda, si mgonjwa, hana dharura kisheria, kisha akakataa, analaaniwa na malaika usiku kucha mpaka asubuhi. Mwanamke mwema mume akimwita katika kitanda, katika tandiko, na si mgonjwa na hana dharura, anamuitikia mume wake. Na yule ambaye mume anamuita kwenye tandiko, kwenye godoro, kwenye kitanda, si mgonjwa, hayupo katika dharura, akakataa kusudi tu, anamkomoa tu, anamkomesha tu. Bwana Mtume anasema mume akilala na kinyongo kwa sababu kanyimwa haki yake ya msingi, ili hali mke hana sababu za kumnyima, mwanamke yule malaika wanamlaani mpaka asubuhi yake.
Ukifa usiku ule una laana za malaika. Sifa za wanawake wema, ndugu zangu akina mama wakanyosha, ni nyingi mno. Na wanawake wema ni wale watiifu kwa waume zao, wasikivu kwa waume zao, wanyenyekevu kwa waume zao. Sifa ya kwanza hiyo. Sifa ya pili, na ni wale wenye kuhifadhi utu wao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi miili yao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi tupu zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi heshima zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi mali za waume zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo. Hivi ndivyo walivyosema maulama, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Maana yake ni kama nilivyotangulia kusema. Katika sifa nne za wanawake, katika masharti manne ya wanawake kuingia peponi, sikilizeni vizuri. Masharti manne ya wanawake kuingia peponi bila hisab wala sabiqata adhab, tena kwa raha zake, tena atachagua mwenyewe mlango atakao. Idha sallat almar'atu khamsaha, hisabu mwanamke akiswali sala tano, sema moja. Wasamat shahraha, na akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ya ngapi hiyo? Ya pili. Wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake, ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, hatoki nje ya ndoa, hamchiti mume wake, hachepuki wakati mume wake yupo au hayupo, ya ngapi hiyo? Qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli ljannata min ayi abwabiha thamaniyati shiti. E mama fulani hongera, e mama fulani mabruk, e mama fulani kongole, e mama fulani leo wewe ni mtu mkubwa, milango minane ya pepo hizi hapa, hii hapa milango minane ya pepo, chagua mlango utakao, ingilia mlango utakao, kwa sababu duniani uliweza mambo manne: uliswali swala tano, ukafunga mwezi wako mtukufu wa Ramadhan, na madeni yako ulikuwa ukilipa pia, na ulikuwa ukimtii mume wako, na ulikuwa ukihifadhi utupu wako. Leo pepo ni ya kwako, leo janna ni ya kwako. Ingia peponi kwa mlango wowote utakao katika milango yake minane. Mwanamke asiyejihifadhi mwili wake, utu wake, utupu wake, akamchiti mume wake, akachepuka, akawa ana vijishababi vya hovyo, visharobaro, mabradhameni wanamdanganya na kumzini na kumchezea, ili hali ana mume. Mwanamke huyu ni mchafu mno na wala sio mwanamke mwema, na akiendelea na tabia hizi, hakutubia, hakuacha, hatoingia peponi siku ya Kiyama. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema ni yule anayejihifadhi pindi mume wake anapokuwa, malizia, pindi mume wake anapokuwa hayupo. Kwa hiyo sifa mbili za mwanamke mwema ndani ya Qur'an ni yule ambaye anamtii mume wake na ni yule ambaye anajihifadhi, anajichunga na anachunga heshima zake na heshima za mume wake, hachepuki na hamchiti mume wake pindi mume wake anapokuwa hayupo. Nahitimisha na kisa cha ajabu sana, na nataka hichi kisa mkisikilize vizuri. Nahitimisha baada ya hapo nawachia mashehe zangu waweze, baada ya hapa nawachia mashehe zangu waweze kujazia jazia. Sikiliza kisa cha ajabu. Mwanamke mwema, popote pale ulipo duniani, Qur'an inasema miongoni mwa sifa kuu za mwanamke mwema ni mwanamke anayemtii mume wake.
Msikivu kwa mume wake, mtiifu kwa mume wake. Sifa ya pili, anajihifadhi na kujichunga na kujilinda heshima yake, utu wake na heshima ya mume wake na utu ya mume wake. Anahifadhi mwili wake na utupu wake, hachepuki, hamchiti mume pindi mume anapokuwa hayupo. Sikiliza kisa hichi cha ajabu sana. Zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar aliongoza kwa miaka 12 na miezi kadhaa. Hakuna aliyepita katika viongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na baada ya Sayyiduna Abu Bakar, hakuna aliyepita kiongozi mwadilifu mwaminifu kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar uadilifu wake katika uongozi wake ulifikia pahala usiku anatembea na kijana wake na ameshika fimbo, anapita kwenye nyumba za watu, nyumba za zamani za udongo, mtu akizungumza ndani sauti inatoka nje, anasikiliza watu wake wana malalamiko gani, wana shida gani watu wake, raia wake na wananchi wake. Akiwa anapita katika moja ya majumba, tahamaki amesikia sauti ya mke wa ndoa anaimba mashairi usiku wa manane, saa 8 usiku, kiza totoro, kiza kinene, hakuna aliyekuwepo barabarani zaidi ya Umar na kijana wake. Mwanamke anasema, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ulaibuhu fawallahi laula Allahu la rabba ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi wal hayaa yakuffuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ni mwanamke ambaye mumewe kasafiri zaidi ya miezi 6, yuko ndani peke yake, kamis mume wake, anahitaji haki zake za ndoa, usingizi umemruka maskini. Akaanza kuimba mashairi na Umar yuko nje anasikiliza. Anasema, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu, usiku huu umekuwa mrefu sana na kiza kimekuwa totoro. Wa araqani, usiku huu umenikosesha usingizi, usingizi umeniruka mie, sipati usingizi. Kwa nini? Idh la khalila ulaibuhu, kwa sababu kitandani niko peke yangu, yule rafiki yangu, kipenzi changu, swahiba wangu, mume wangu ambaye nilikuwa nikicheza naye katika kitanda hichi hayupo. Fawallahi, naapa kwa jina la Allah, laula Allahu, lau asingelikuwa Allah, la rabba ghairuhu, na apa hapana mola zaidi yake Allah, hapana mola kinyume chake Allah. La zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu, ningelimuingiza sharobaro hapa leo, ningelimuingiza mwanaume hapa leo, ningelimuingiza bradhameni hapa leo, kitanda hichi kingecheza kweli kweli, ningetafuta wa kukidhi haja zangu.
Lakini rabbi wal hayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi ndiye anayenizuia nisifanye kitendo hichi kichafu, nisimchiti mume wangu, nisimkhini mume wangu. Na haya nilizonazo, haya walizonilea nazo wazazi wangu, hivi viwili, Mola wangu mlezi na aibu nilizonazo na haya nilizonazo vinanizuia mimi kuingiza mwanaume hapa, japokuwa nimebanwa kweli kweli, mume wangu amesafiri miezi mingi sana. Mwisho akasema wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, na ninamuheshimu sana mume wangu mimi, sikubali kabisa kumweka kwenye kitanda chake mwanaume mwingine. Na muheshimu kweli mume wangu mimi, siko tayari tandiko lake akalie alalie mwanaume mwingine. Mwanamke mcha Mungu huyo, usingizi umemruka, anatoa mashairi tu. Sayyidina Umar akachanganyikiwa, akajua kwamba huyu ni mke wa mtu na mume hayupo siku nyingi, na mwanamke sasa mwili wake wahitaji haki ya ndoa. Lakini mwanamke ni mcha Mungu, sio wanawake wa zama hizi. Si yuko Ulaya, sikaniacha, yuko Ulaya mwaka wa 3, mwaka wa 5, anatakaje? Mimi najuaje kama ikashampata mwingine? Mimi nikae hivi hivi, yaani nikae hivi hivi bila kwenda motoni? Natafuta wa kwangu wa kuniliwaza babu, utenda naye motoni babu. Sayyidina Umar akarudi haraka kwa binti yake Hafsa, akamwambia, mwanangu, la hayaa fi din, hakuna haya katika dini. Nieleze mwanangu, mwanamke ana uwezo wa kuvumilia miezi mingapi? Anaweza kukaa muda gani, umbali gani na mume wake? Hafsa alijibu nini? Ummuna ummul mu'minin, mama yetu Hafsa alimwambia nini baba yake Umar? Mwanamke aliyeolewa mwanaume akikaa naye mbali kwa muda gani anapata tabu? Kasemaje? Si mnajua, si mmesoma? Miezi mingapi? Miezi mingapi? Kuanzia miezi 4 mpaka 6. Sayyidina Umar kuanzia pale akatoa amri, yeye ndo Amirul Mu'minin wa Khalifatul Muslimin, marufuku kuanzia leo mwanaume akasafiri zaidi ya miezi 6 akamwacha mke wake. Mama yule kamukaokoa wanawake wenzake. Nikiwa Masjid Makka hapa Kanyosha, nataka niwanyoshe wakina baba, mnasemaje? Narudia, nikiwa hapa Masjid Makka Kanyosha, nataka niwanyoshe kina baba, mnasemaje? Akina baba ambao mko nje ya nchi, mliokuwepo Uarabuni kutafuta maisha, mliokuwepo Ulaya kutafuta maisha, mliokuwepo Amerika kutafuta maisha, ili hali mmeacha wake ili hali wameacha
Wake.
wameniombea dua nini? Wako wapi kwani hapo hapo? TV zinaruka live au wako nje wanasikia? Wanaume mliokopo nje ya nchi, mliokopo Uarabuni kwa ajili ya kutafuta maisha, mliokuwepo Marekani kwa ajili ya kutafuta maisha, mliokuwepo Ulaya kwa ajili ya kutafuta maisha, Uislamu unakutakeni msikae mbali na wake zenu zaidi ya miezi 6.
Wanawake hawa ni madhaifu sana, ni dada zetu, mama zetu, wametuzaa na pepo zetu ziko chini ya nyayo zao, lakini ni madhaifu sana. Chokora tu mmoja anaweza kamlaghai na akabeba mzigo akaondoka nayo. Wewe uko Ulaya huna habari, baadaye utakuja kumlaumu, kumbe lawama zinaanzia kwako. Umemwacha kiumbe dhaifu miaka miwili, anapata wapi haki zake? Kwa wale ambao wameenda Ulaya, Marekani kule wakajilipua kama wakimbizi, hawajapata sheria bado, hawawezi kusafiri, hao wamepata dharura. Allah anajua, si kwamba hawataki kuja, hawana document za kusafiria, lakini wale ambao tayari washapata pasipoti, kila miezi 6 mtembelee wake zenu, au lazima muwachukue wake zenu. Habari ya mke yuko mashariki, mume yuko magharibi, miaka miwili mitatu, sina kutumia dola. Mwanamke shida zake sio dola tu. Mwanamke anahitaji shida, ana shida nyingi kwa mwanaume. Akikaa naye kidogo tu, harufu yako, jasho lako ni tiba yake babu, dola zako hazisaidii babu. Mwanamke anataka joto lako babu. Kwa hii ni message kutoka hapa Masjid Makka Kanyosha, nikiwanyoosha kina baba waliokuwa nje ya nchi wakawatelekeza wake zao Afrika, Tanzania, Burundi, miaka nenda miaka rudi. Wakija hapa wanakuja kwa mwaka mara moja, miaka miwili mara moja, kwa kiwango cha chini kabisa, ala alaqali njooni kwa mwaka mara mbili. Nafanyeni process ya kuchukua wake zenu, na ikishindikana wewe lazima uje kila isifike miezi 6 ushakuja kwa mke wako, na usikae wiki babu. Huu ndio Uislamu. Kwa kumalizia, kina mama wakanyosha, nani anaweza kunitajia sifa kuu mbili za mwanamke mwema, za wanawake wema ndani ya Qur'an? Sifa ya kwanza inasemaje? Suratu Nisa sura ya 4 aya nambari 34. Nani anaweza kunitajia sifa ya kwanza? Sheikh Zuberi, kama wamesahau, kwa kuwa tuko Kanyosha lazima uwanyooshe leo.
Walishasahau.
Unasemaje? Sifa ya kwanza. Basi nitasoma aya alafu si tafsiri. Sawa? Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Sifa ya kwanza Sisikii. Unyenyekevu, kumnyenyekea mume na kumtii mume na kumsikiliza mume, si ndio? Sifa ya pili kujihifadhi pindi anapokuwa hayupo, kwa ushuhuda wa Qur'an, kwa ushahidi wa Qur'an. Huyu ndio mwanamke mwema. Fasalihatu, na wanawake wema, qanitatun, ni wanyenyekevu kwa waume zao, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao, qanitatun, ni wasikivu kwa waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, na wanawahifadhi waume zao, hishma za waume zao, irdhi za waume zao, utu za waume zao, na wanahifadhi mali za waume zao, nyumba za waume zao, wanahifadhi mili yao, tupu yao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, kwa sababu Allah ndiye aliyewaamrisha wajihifadhi pindi waume zao wanapokuwa hawapo. Allah awajalie wanawake wa Kiislamu wote walioolewa na wasioolewa sifa hizi mbili wawe nazo, Na Allah awafurahishe wanawake wa Kiislamu wote hapa duniani na akhera. Allah akupeni kila mnachokitaka na akuepusheni na msiyoyataka. Mlioolewa katika nyinyi, Allah adumishe ndoa zenu, aimarishe ndoa zenu, ajalie waume zenu wawaheshimu, ajalie waume zenu wawathamini, ajalie waume zenu wawapende sana, ajalie waume zenu wawatunze, ajalie waume zenu wasione wasisikie wanawake wa barabarani ila nyinyi. Na wale wasioolewa Allah awajalie wapate waume walio bora, wacha Mungu, watakaowaenzi, watakaowaheshimu, tena insha Allah wawe na mahandsome boy. Allah wajalie kizazi chema. Wasioolewa Allah wajalie ndoa ya kheri na baraka na kizazi chema. Walioolewa hawakupata watoto, Allah awape watoto wema. Na walioolewa na wakapata watoto, Allah awaongoze watoto wao. Allah waongoze watoto wetu wa kiume na wa kike. Allah wahifadhishe watoto wetu wa kiume na wa kike Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, kama ulivyoihifadhi Qur'an, wahifadhishe watoto wetu Qur'an. Allah, hakika sisi tumeshindwa kabisa kabisa kuwahifadhisha na kuwasomesha watoto wetu Qur'an. Tena tunakuomba wewe uliyejiita Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, Ar-Rahman aliyefundisha Qur'an, wafundishe watoto wetu Qur'an, wahifadhishe watoto wetu Qur'an. Allah, kama ulivyotukutanisha hapa Kanyosha Masjid Makka, tukutanishe siku ya Kiyama katika pepo al-Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.